Tunaondokea hapo kwenye aya 97 leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas. Yani maana yake ja'ala Allahu al-Ka'bata al-musharrafata, Allah ameijalia ile al-Kaaba tukufu, wa hiya al-baytu al-muharram, na ile Kaaba ndio inayoitwa Baitullahi al-Muharram, nyumba ya Allah tukufu. Kaijalia Allah nyumba ile salahan wa maashan linnas, ni senta ya kutengeneza haja za watu na ni senta ya kuimarisha na kuboresha maisha ya watu. Jaala Allahu al-Ka'bata al-musharrafata, Allah ameijalia ile al-Kaaba tukufu, wa hiya al-baitu al-muharram, na ile ndo nyumba ya Allah iliyotukuzwa, ile al-Kaaba ambayo watu wanakwenda wanatufu pale. Ameijalia ile Allah salahan linnasi wa maashan linnasi, pale ndo senta ya kutengenea kwa haja za watu na kutengenea kwa maisha ya watu. Liqiyami amri dinihim, kwa sababu pale ndipo kituo kikuu, ndo senta ya kusimamia mambo ya dini yao, na dini ndo mfumo mzima wa maisha ya watu katika dunia hii kabla hawajafa. Liqiyami amri dinihim wa dunyahum, pale ni mahala wanapotakiwa watu wapatumie kwa kuseti, kutengeneza, kuboresha mambo ya dini yao na mambo ya dunia yao. Mambo ya dini ni masala mazima ya akida na ibada, na mambo ya dunia ni kama mambo ya uchumi, amani ya watu, haki kwenye hukumu na mambo mengine. Hapo wakati Uislamu ulipokuwa unaendesha dola, Uislamu ulipokuwa na nguvu, wanakusanyika watu pale kutoka pande zote za ulimwengu, lugha mbalimbali, makabila mbalimbali, lakini linalowakusanya pale ni jambo moja tu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na wakati Uislamu ulipofikia climax, kiongozi wa Uislamu, kiongozi wa dola ya Kiislamu alikuwa ni mmoja tu. Kwa hiyo yeye pale anapokea, yani kiongozi wa Kiislamu anapokea ripoti za watu waliokuja kuhiji kutoka nchi mbalimbali. Kwetu kuna shida hii, kwetu kuna mapungufu haya, kwetu tunapungukiwa na hili, tunahitaji msaada huu. Mambo yote ya watu yanapokelewa pale, na kiongozi huyo mmoja wa Kiislamu anatoa hutuba pale Arafa, anawahutubia watu wote waliokwenda kuhiji. Tena medium of communication, kama watu hawajui Kiarabu, wanaokwenda na watu wao hawakosi wanaojua Kiarabu, watawaambia Amir al-Mu'minin akasema hivi, kasema hivi, kasema hivi, kapokea ripoti ya watu wa mahala fulani, katoa maagizo, pafanywe hivi, pafanywe hivi, pafanywe hivi. Matatizo ya watu yote yanafikishwa pale, na Amirul Mu'minin anatoa maelekezo, maagizo, yanatatuliwa matatizo ya watu. Ndo hikma ya kuamrishwa watu wafanye ibada ile. Kama kwenye miji yetu tulivyopewa hikma ya kila wiki tunakutana, tuna sikukuu ya kukutana kwenye Ijumaa, kiongozi wetu anatuhutubia mambo yanayohusu jamii yetu pana. Kwenye Idi mbili, lengo ndo hilo hilo. Hasa kule ndo kwenye mkusanyiko mkuu wa watu wote duniani, na wanatakiwa pale ni sehemu ya kutatua shida zao, matatizo yao. Mungu mmoja, mtume mmoja. Alipokuwa yuhai huyo mtume, yeye ndo anasikiliza haja za watu wote waliomwamini. Wanaenda pale, wanakusanyika, Kwa ajili ya la ilaha illallah. Kaondoka mtume, waliorithi madaraka baada yake wamefanya hivyo hivyo. Mmefahamiana? Hikma ya Allah ni hiyo. Kwa hapa ardhini kituo hicho ni kimoja, ndo ile Baitullahi al-Haram. Na mbinguni tunaambiwa kuna Baitul Izza, mbingu ya kwanza. Mbingu ziko saba, lakini Baitul Izza kila siku moja wanatufu malaika 70,000. Wakiondoka hapo hawarudii tena, na wao faradhi ni mara moja tu katika umri wao. Kwa hiyo kila siku malaika 70,000 wanatufu Alkaaba ya mbinguni ambayo ndio inaitwa Baitul Izza. Na wao wana majukumu mbalimbali, wako wa mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Lakini lengo kuu la majukumu yao ni tauhidullahi azza wa jalla. Kwa hiyo mbinguni kunafanyika tawafu na hapa ardhini panafanyika tawafu, na ni usawa ule ule wa Alkaaba. Ukienda mbinguni ndio inakutikana hiyo Baitul Izza. Amejalia hivyo Allah, jaala Allahu al-Kaabata al-musharrafa, Allah ameijalia ile al-Kaaba tukufu, wa hiya al-baitul muharram, na al-Kaaba ndiyo nyumba tukufu inaitwa Baitullahi, sio anakaa yeye Allah pale, ipo kwa lengo la kumwadhimisha Allah, watu wamfahamu muumba wao mmoja. Amejalia Allah kituo kile salahan wa maashan linnasi, ni kutengenea kwa masala ya kijamii na maisha ya watu, liqiyami amri dinihim wa dunyahum, pale ndipo wanaposimamisha watu mambo ya dini yao na mambo ya dunia yao chini ya kiongozi wao. Huwa sababun, amejalia Allah kituo kile kiwe ni sababu lintiashihim fi umuri maashihim wa maadihim, pale wakusanyike, wabadilishane fikra, wapange, wajenge, waendeleze mambo yanayohusu maisha yao ya hapa duniani na mambo yanayoishi matengenezo ya maisha yao ya milele baada ya kuondoka duniani. Ni kituo kile. Yaludhu bihi alkhaif, mtu mwenye woga, kwao hakuna amani, anaweza akenda akataka msaada pale, kiongozi wa umma akasikiliza hoja zake, kama tunavyosomewa katika hadithi, jaa rajulani ila nabii sallallahu alayhi wasallama, walikuja watu wawili kwa mtume siku moja sallallahu alayhi wasallam. Ahaduhuma yashku alailata, hawakuja wamefatana, wanatoka kwenye majimbo mbalimbali, kwenye nchi mbalimbali, kila mmoja akaja na shida yake kuripoti kwa kiongozi. Ni Waislamu wanaishi mbali na Maka na Madina, lakini wamemfuata kiongozi mtume wa Allah. Ahaduhuma yashkul ailata, mmoja kaja kushtaki kwa mtume, kwetu sisi masikini sana, tuna shida ya maisha. Na nifahamu vizuri, kajia hilo kwetu bwana, matatizo, uchumi mgumu, tuna shida ya maisha, njaa kali. Na kaja kweli anaonyesha choka mbaya, nguo mbovu mbovu kavaa, mpaka mtume akaonekana huruma yake inadhihiri kwenye macho kwa kutokwa na machozi. Kaja kuelezea hali ya kwao walikotoka, kwao mbali, inawezekana na kwao kuna viongozi, lakini kiongozi wa umma ni huyu. Imani ndo imemleta hapa kwa kiongozi wa waumini, akashtaki umasikini ulioko kwao. Sio hatujui kuswali wala nini, kaja kushtaki umasikini na ugumu wa maisha. Wal akharu, na mmoja katika hao wawili waliokuja kutoka miji mbalimbali, mmoja kaja kwa mtume kushtaki qata'a tariqi, kwetu ya Rasulullah ujambazi umekithiri, hutoki na kijibiashara chako cha mtaji mdogo, ila njiani unakutana na watu wanakunyang'anya, ukijitetea wanakuua, wanaondoka na mali yako. Tuna matatizo hayo. Sasa watu wanakuja na shida kama hizi, zinahitaji utatuzi.
Sio umwambie hayo hayanihusu, nyie nendeni tu, kaelewaneni tu wenyewe. Wamekuja kwa kiongozi, wanahitaji ufumbuzi wa matatizo yao haya, na Mtume akayachukulia hatua. Yule alokuja kushtaki umaskini, Mtume akapigisha harambee, akapewa msaada mzuri tu, na akatuma ujumbe wake Mtume waende huko kwenye eneo husika wakatatue shida zao. Na huyo alokuja kushtaki ujambazi akaambiwa hili lipo katika mchakato, tunalifanyia kazi, muda si mrefu kuanzia sasa atasafiri mmoja wenu kutoka Sanaa mpaka Hadramaut, haogopi njiani chochote, labda ataogopa mbwa mwitu kula kondoo au mbuzi wake. Lakini hili suala liko katika mchakato, maana operations za kijeshi zilikuwa zinafanyika kwenda kuondoa uovu kama huu maeneo mbalimbali. Mnanifahamu hivyo? Kwa hiyo pale ni mahala muhimu kwa mkusanyiko wa Waislamu. Lakini sasa hivi hayo manufaa kama haya hayapatikani kwa sababu Yahudi pale ana nguvu zaidi kuliko hao Waislamu wenyewe. Ukweli ndo huo. Lakini Uislamu ulipokuwa una nguvu, pale mahala palikuwa panatumika kweli kwa manufaa ya Waislamu, manufaa ya dini yao na manufaa ya dunia yao. Yaludhu bihi alkhaif, mtu mwenye matatizo ya hofu, uvunjifu wa amani, pale anaweza kupata ufumbuzi wa tatizo lake. Wayamanu fihi dhaifu, na mtu dhaifu mnyonge akiingia pale anapata amani, ni mahala pa amani. Wayarbihu fihi tajir au tijara, mtu kaja kibiashara, biashara yake anaondoka na faida ya kutosha, ni mji wenye baraka. Wayatawajjahu ilaihi alhujjaj, na mahujaji waumini kwa mujibu wa imani yao kutoka pande mbalimbali za dunia wanaelekea pale kwa ajili ya kumwadhimisha Allah. Yatawajjahu ilaihi alhujjaj wal umar, wanaelekea kwenye kituo kile watu wanaokwenda kufanya hija na wanaokwenda kufanya umra. Ndio maana Allah akaita qiyaman linnas, kajalia nyumba ile qiyaman linnas. Wa shahra alharama, yani wal ashhuru alhurum, na ile miezi mitukufu. Kila ukiingia mwezi mtukufu ni kwa ajili ya maslahi ya watu pia. Dhulqaada mfunguo pili, wa Dhulhijja na mfunguo tatu, wal Muharram na mfunguo nne, wa Rajab na mwezi wa Rajab ambao tumeumaliza hivi punde. Al-Kaaba na hii miezi mitukufu pia Allah ameijalia qiyaman lahum, ni vipindi vya kuwapa watu faida, manfaa. Liamnihim, kwa sababu ya amani yao. Vipindi hivi kwanza pameharamishwa magomvi na vita. Kama nchi za watu wagomvi watata, kwenye vipindi hivi wanaambiwa ni haramu kufanya shari yoyote, kumwaga damu kwenye miezi hii. Kwa hiyo watu angalau wanapata kupumzika. Liamnihimul qital, kwenye miezi hii wanapata amani na wanapumzika, wana relax watu wanaoishi kwenye maeneo yenye shari. Liamnihim alqital fiha, wanapata watu amani, wanapumzika na machungu ya vita au mapigano kwenye miezi hiyo mitukufu.